Bwana, mchezo wa Yanga umemalizika na Yanga imetinga robo fainali kibabe. Umeelewa vizuri. Mchezo huo ambao ulikuwa unapigwa Benjamin Mkapa kuanzia majira ya saa 1 umemalizika kwa furaha sana, na unafahamu isiku walidedicate kwa Pacome, waliita Pacome Day. Kismart kimekuwa ni kikubwa sana kwa Pacome kwa sababu amecheza soka kubwa sana, na unaweza kusema kwamba Pacome amekuwa ni mtambo wa mabao kutokana na mabao ambayo yametengenezwa kutokana na yeye. Amecheza mpira mzuri sana siku ya leo na hivyo kuifanikisha Yanga kuingia robo fainali kwa mara ya kwanza katika historia ya klabu hiyo. Dakika 43 Mudathir aliweka kimiani bao la kwanza. Dakika ya 46 kutokea kwa Pacome pia mpira ukaenda kwa Aziz Ki, naye pia akaweka kimiani. Dakika ya 48 Kennedy Musonda anaweka tena kimiani kwa moja bonge la assist kutokea kwa Pacome. Lakini pia dakika 84 Gwede anawainua wana Yanga na hivyo inamfanya Yanga kutinga robo fainali mazima baada ya kupata ushindi wa mabao 4-0 dhidi ya SR Belouizdad. Imekuwa ni gemu ya kihistoria of course, kwa mara ya kwanza Yanga anatinga robo fainali. Hongera kwa wana Yanga, lakini pia kwa Pacome imemwendea vizuri sana siku ya leo kwa sababu amecheza mpira mwingi sana, lakini pia amewapa furaha kubwa sana wananchi. Pacome ni moja kati ya wachezaji ambao anaweza kukufanya uone soka ni kitu rahisi, umenielewa vizuri ukiwa unaangalia, lakini ukijaribu unaweza ukaona ni rahisi kweli ama jamaa amebarikiwa, ana mguu wa dhahabu, au sio? Kwa hiyo ndio hivyo, CAF pia wamewaposti Yanga na kuthibitisha kwamba Yanga wao wameshatinga robo fainali, ambapo mchezo wao uliobakia dhidi ya Al Ahly wanaweza tu wakajitafutia ushindi ili kuongoza kundi ama kukamilisha tu mchezo, au sio? So CAF pia wameposti, wameandika "To the quarters, Young African to the knockout for the first time in their history", au sio? Kwa hiyo wameingia hapo, comment ni nyingi, watu wakionyesha kuikubali Yanga na kile ambacho wamekifanya siku ya leo. Tuambie mwananchi, unafurahia ushindi huu ukiwa wapi? Dondosha emoji za moto na comment kama zote hapo chini kwa ushindi huu wa Young Africa. Hapa ni VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.